Sababu hizi shule zote tulizotembelea zina tatizo kubwa la miundombinu. Tumeshuhudia kwa mfano shule ya sekondari ya Janda, wanafunzi wanasoma hawana tapa. Serikali imeleta fedha tangu mwezi wa pili, lakini kwanza hata ile uharaka wa kuona kwamba hili ni hali mbaya, wanafunzi wanatakiwa kusoma kwenye mazingira mazuri, hawana haraka, yani wametulia tu, yani kana kwamba ni kitu cha kawaida. Kwanza hata kama ingekuwa ni kujenga, tangu mwezi wa pili mpaka mwezi wa 10 jengo lilipaswa liwe limekamilika, lakini fedha hazitumiki kwa wakati, lakini pia zinavyotumika hazitumiki vizuri. Yaani unakaribia kufika, uliambiwa ufike saa ngapi? Sasa kabla hujafika, nataka kujua kuhusiana na fedha. Mafundi wako unawalipa? Hujawalipa kwa nini? Kwa nini hujawalipa? Eh? Sasa wewe kama una hela za mafundi, mimi kabla sijaondoka Buhigwe nataka mafundi walipwe, nitarudi baadaye. Wewe si ni bosi, umechelewa, nitakufuata baadaye.
Nikapewa 100,000 ili nimalizie nyumba ambayo tofauti na niliyokuwa naijenga. Tangia hapo ilipopewa ile pesa, madirekta wangu wote mpaka dakika hii ninavyoongea zaidi ya wiki 3 hawaonekani site, nalala ovyo ovyo, sijui naishije. Yani mpaka sasa hivi vibarua wangu wote kama ulivyoona hapa wote wananidai.
Kama tunavyoongea hivi, hatujapewa hata shilingi 10.
Cha kwanza unaona sasa hivi
Juzi familia yangu ilikuwa inaumwa, namwambia jamani, niambia sina jinsi, subira yako itoke ulipwe.
baada ya kaa pembeni
Ndivyo ilivyo. Yaani kila siku ni Jumaa, ikitoka Jumanne, Jumatano inakuja Ijumaa, ikitoka Ijumaa, ikitoka tu Ijumaa, Jumanne.
kaa pembeni tutakulipa thamani yako uondoke. Wale wenzako
Kuna mapungufu ambayo tayari kamati ya usalama ya wilaya ilikuwa imeshayaona na ilikwisha kuyatolea maelekezo kupitia mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, na vyombo vyetu vilishaagizwa kufanya uchunguzi na kuchukua hatua stahiki. Kwa hivyo tunaendelea kutekeleza maelekezo ya viongozi wetu na kuhakikisha thamani ya fedha za serikali inaonekana katika kazi ambazo tunazifanya tayari.